Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.
Kwa hiyo akakwambia hivyo, lakini bado kuachana na yule mwanamke ukaendelea kuishi naye.
Mwanamke ilikuwa ngumu kumwacha ji.
Ugumu uko wapi?
Kwanza usiku ule tu wenyewe alivyorudi.
Ushasikia yote? Au wewe mwenyewe ulikuwa uamini?
Usiku ule tu alivyorudi nikwambie. Nilimwambia bwana, kwa sasa hivi mimi nataka kuoa. Lakini wewe siwezi kuoa. Kwa hiyo sasa mimi nataka kila mtu aishi kivyake. Kwa hiyo utaenda kuishi kivyako na mimi nitaishi kivyangu. Lakini mimi ninaona nitabaki hapa kwa sababu mimi si ndo nalipa kodi hapa. Ananiambia utahama wewe. Mimi sihami hapa, ukitaka wewe niache hapa ondoka. Kafikiria. Nikaona na njia nyingine hapa hamna. Ni kumwacha yeye. Sasa baada ya hapo nikawa kweli nimepatwa na kipengele cha mzee wangu mimi kuumwa. Kwa hiyo pale nyumbani kukawa hakuna mtu mwingine wa kumwenda kumuuguza Arusha hiyo.
Arusha.
Kwa hiyo sasa nikawa hata safari nimeahirisha, nimeenda kumuuguza nani? Mzee. Kwa hiyo na yeye nikawa nimemwacha huku nyumbani kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa niko Arusha sasa naanza kupigiwa simu naye anaumwa huku. Najigawa vipi hapo sasa, nani muhimu hapo? Mzee au yule? Kwa hiyo ilibidi nikae nimuuguze mzee huku na huku nimwachie. Kuna jirani alikuwa anamsaidia saidia jirani yake pale ambaye tulikuwa tunaishi nyumba moja. Ndo akawa anamsaidia saidia akiumwa anamsaidia, mimi natuma hela huku namuuguza mzee wangu. Siku moja nikasema kwa vile mzee leo karuhusiwa kaenda nyumbani, ngoja nimwache mzee. Baada ya kukaa Arusha kama miezi 9 nafikiri.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo nafikiri ilikuwa 2010 hiyo inaenda.
Yaani story, funny fact kuhusiana na hii story ni kwamba imeanza wakati mimi naanza form 1 2005 na inaisha wakati mimi naanza kuja Dar es Salaam baada ya kumalizana na mambo yangu kule na kuja sasa 2011. Noma sana eh?
Mapenzi yanasumbua watu sana.
Tena kipindi hicho mtu kashapitia vitu fulani hivi noma sana.
Na ndio maana mimi ninafikiaga stage naweza nikamwambia mtu, nikamshauri mtu yoyote yule. Kwa kijana anayetaka kuoa labda anaona sasa hivi mimi nishajiweza nataka kuoa. Yaani nawaambia kabisa, kubali ukatae. Yaani utakosea vitu vyote lakini usikosee kuchagua mke. Ni jambo ambalo halirekebishiki. Yaani ukilichukua ndio umelichukua kama lilivyo, wewe unaenda kuliendeleza.
Kwa hiyo ukasikia anaumwa. Ukaja Dar es Salaam baba ameshapona, ukaja sasa kumcheki.
Nilivyoona mzee amesharuhusiwa na huku nimepigiwa simu ya anaumwa, amezidiwa. Mimi nikawa nimeomba majirani wanisaidie kumpeleka hospitali. Kama yule jirani mwingine alivyokuwa anamsaidia pale na wakasaidiana pale. Watu wakavunja mlango. Kwanza walimuita mjumbe pale. Mjumbe akaja, akaangalia, wakavunja mlango.
Alikuwa hajiwezi kiasi hicho.
Alikuwa hajiwezi kiasi kwamba hata akiitwa mwenyewe sauti haitoki. Mjumbe akavunja mlango pale, watu wakaingia ndani. Wakamtoa, akakuta mtu yupo ndani hata sauti haitoki yani. Wakamchukua, wakampakia kwenye gari, wakampeleka hospitali ya Palestina. Kafika Palestina tunaambia Sinza hapo.
Sinza.
Wakati huo sisi tunaishi huku Sinza uzuri, kwa sehemu moja inaitwa Kilimani huko. Kama unaelekea ukanda wa Manzese huko. Nikamwambia bwana mtu wako kapelekwa Palestina kwa sababu call lazima nizipate kinachoendelea na mimi niweze kutoa maamuzi tufanyeje kwa upande wa pili. Maana kapelekwa Palestina, ila tumefika Palestina mtu kapewa transfer kaenda wapi? Mwananyamala. Kidogo Mwananyamala naambiwa mtu yuko Muhimbili. Nikaona ile mtu atakuwa anaumwa sana. Game limeenda haraka haraka hiyo. Kweli. Nikiangalia mazingira ya nyumbani pale mzee mimi ndo namuuguza alafu mimi ndo first born. Nikasema nikiaga hapa itakuwa issue nyingine. Na huku nyuma mzee alikuwa ananipigiaga kelele, na bwana nasikia kuna mtu uko naye huko. Lakini mimi najua yule ni ng'ombe kakuzidi umri. Wazee wanasemaga ni ng'ombe, yani mtu aliyekuzidi umri. Yaani unafuga ng'ombe ndani.
Sema age is just a number. Umri ni namba tu. Kwa hiyo hata wazee walikuwa hawapendi hayo mahusiano yako.
Walikuwa hawapendi.
Na bado kulikuwa na hizo hatari zote. Lakini bado uko hapo Fogo, kwa nini?
Yaani sio wazee tu.
Kwa nini sasa?
Sio wazee tu.
Washikaji zako.
Mpaka washikaji yani.
Kwa nini ulikuwa hapo?
Wakiongelea story ni kwamba napambana nao kama vampire yani.
Kwa nini?
Sitaki mtu aongelee hiyo kitu.
Ni nini kilikuwa kinakufanya huyo binti alikuwa na nini kiasi hicho ambacho unaweza kuriski kila kitu?
Ndio maana unaambiwa mwanaume kuna sometime unaweza ukashikika. Sijui inakuwaje yani. Sijui ni Wanawake, da, say brother, mimi wanawake nawaheshimu sana kwa asilimia kubwa.
No, nipe idea. Ni nini alikuwa anakupa? Ni ukiwa naye either ni okay, ngoja nikurahisishie swali. Unahisi kilichokuwa kinakuvutia kwake ni ukiwa naye kitandani, chumbani, au ni feeling ya idea tu ya kuwa naye hata kwenye maisha ya kawaida?
Yani katika maisha ya mtaani wewe mwenyewe unaweza ukamwona mwanamke wewe mwenyewe mindset zako tu zikagundua kwamba yani zenyewe zinachora kabisa yule mtoto mzuri yule, yule mwanamke mzuri. Yani wewe mwenyewe tutajikuta automatically
Sasa umeshampata, umeshaishi naye muda mrefu, lakini unasikia story.
kuna kitu unakipenda tu.
Ndio ninajiuliza ni kitu gani cha kuriski hadi, kwa sababu wanasema okay, najua sasa hivi unaweza ukaishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi, lakini at least akiwa ameshakubali, mnajua hali zenu wote pamoja.
Yani kuna mazingira fulani.
Lakini unavyoonekana wewe hamjawahi kukubaliana kwamba nao ni kwamba yeye alikuwa anakukatalia au unasikia kwa watu. Wewe ukipima uko vizuri, lakini yeye, kwa hiyo hata wewe una uhakika.
Mimi nasikia kwa watu lakini nikimwambia hataki.
Nini sasa kilikuwa kinakuweka?
Kuhusu yeye. Uhakika nikuja kuupata baadaye sasa.
Okay, ulipataje uhakika?
Baadaye baada ya hiyo story sasa, baada ya kukuambia kwamba nilikuwa na baada ya mzee kutoka hospitali kuja nyumbani. Kwa hiyo pale nikawa naangalia mazingira sasa, na yeye kumbuka hapo nishapigiwa simu kwamba kaenda hospitali, kapelekwa huku, kapelekwa huku, kapelekwa huku, yuko Muhimbili.
Muhimbili, eh.
Kwa hiyo sasa nikawa nachora mazingira sasa. Naondokaje pale nyumbani? Angali tayari mzee alishaniambia mimi nina ng'ombe yupo ndani. Endapo mimi sitaki kumfichulia hiyo siri. Lakini mimi namwambia mzee hapana, mimi nilikuwa namkatalia.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikakaa nikaangalia day 1, day 2, mzee anaendelea vizuri. Giza lilivyoingia tu ile jioni saa 12, saa moja moja.
Baba ni uwe.
Nikaona mzee huyu lazima nimtoroke huyu. Fasta nikachukua kibegi changu, kwa na nguo mbili tunakumbuka. Tap, nikaingia barabarani. Nikiingia barabarani huku na huku, mara nikakutana na gari kwanza inaenda Moshi. Hiyo hiyo sikuiacha, nikaondoka nayo. Wakati mimi niko Moshi naanza kuwasiliana na ndugu yake mmoja ambaye kipindi hicho alikuwa ananiambia ni mdogo wake, lakini hawajazaliwa tumbo moja. Nikawa nawasiliana naye sasa.
Wa kike wa kiume?
Wa kike. Halo, vipi shemeji? Kwema. Vipi anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Sasa huko tunafanyaje utaratibu wa huko? Mimi ndo niko Moshi na kuja huko. Kuna ndugu yetu mmoja yuko hapo Moshi ambaye ni mdogo wake na huyu ambaye mwanamke kipindi hicho alikuwa yeye kwa jina alikuwa anaitwa Mage. Umeona? Akaniambia, Mage ana mdogo wake. Kwa hiyo nitakutumia namba yake, kama vipi uje naye. Kweli kanitumia namba yake, kwa sababu yeye pia alishampigia simu akamwambia nani anaumwa. Basi mimi nikamwendea yule mtu hewani baada ya kutumiwa namba. Maana vipi? Poa, kwema. Mimi fulani fulani, yeye nimekusikia. Kwa sababu huyo bwana hata mimi mwenyewe sikuwahi kuonana naye. Kipindi chote nakaa na mwanamke, yani sijawahi kuonana na ndugu yake yoyote zaidi ya huyu ambaye aliyenionyeshaga, akaniambia bwana huyu ni mdogo wangu. Na kule nilikokuwa nampelekaga before ananiambia ni kwa shangazi. Na shangazi mwenyewe yule alikuwa mtata. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwezi kumpelekea story yoyote kuhusiana na upande wa pili kwamba fulani anaumwa au sijui yuko wapi, hapana. Yaani ni kwamba ukimpelekea story kama hiyo, yeye anakuambia mrudisheni kwao, ana wazazi wake. Mimi sitaki mzigo wa mtu.
Okay.
Kwa sababu kwa maana hiyo sasa na yeye mwenyewe alikuwa anajuaga kwamba huyo mtu anaumwa nini. Kwa nini kila ukimpa taarifa ya kuumwa anakuambia mrudisheni kwao, sitaki kubeba matatizo ya watu.
Okay. Okay. Nimeanza kuichora picha.
Umeshanielewa eh?
So ikabidi unyoshe zako.
Kwa hiyo yule bwana nikampigia yule bwana simu, tukakutana Moshi kama tulivyowasiliana bwana, tukaanza kuongea pale, tukatafuta gari huyo, tukaja Dar es Salaam. Tumefika Dar es Salaam nafikiri ilikuwa saa 10, saa 10 hivi kuna kucha. Tumeingia Dar es Salaam, tumefika pale ninapoishi. Kwanza tulifika Ubungo pale, nikachukua teksi. Teksi ambayo ni jamaa yangu mmoja nilikuwa naishi naye, ambayo jamaa yangu alikuwa anajulikana kwa jina la Jembe. Tulikuwa tunaitana Jembe Jembe, lakini ni watu tulikuwa tunaishi nyumba moja. Na mimi kwa sababu ni mtu nilikuwa na fight sana mambo ya umeme, kwa hiyo nikajikuta nimeitwa Jembe.
Yeah.
Yaani ni mtu wao kufight, yani nikija tu mimi nikikuta giza, saa hiyo umeme lazima uwake.
Ah.
Kwa hiyo Jembe. Kwa hata watoto nikakuta wananiita Jembe.
Kwa hiyo nikamuona jamaa yangu pale.
Na pale nilikukuta unaitwa Fogo.
Umeona kama nilivyokuambia yani.
Una finish
Yani miaka hiyo umepata jina hili kulingana na ukanda unaokaa kwa wakati ule uliokuwepo. Basi bwana, jamaa yangu kanipokea pale. Tukaingia kwenye taxi yake, kwa sababu hata hiyo taxi yenyewe nilimtafutiaga mimi jamaa kwa tajiri mmoja. Kwa hiyo jamaa akawa anani respect sana, akanichukua pale, kaanza kunielezea kwenye gari, bwana shemeji anaumwa hivi, tumempeleka huku huku. Ananipa ile story sasa. Na mimi nampa story, bwana huyu ni ndugu yake na bibie. Bwana salama vipi? Tukasalimiana hivyo mpaka tunafika nyumbani. Yaani kwa hali niliyoikuta nyumbani ji. Na yani ilikuwa inabidi yani nirudi nilikotoka tu.
Ulikuta nini?
Sababu ndani yani kumeoza. Ni kumeoza.
Namaanisha nini? Namaanisha nini?
Yani namaanisha kwamba ni kwa sababu yule mtu alikuwa anaumwa ndani ana almost siku 4 hajatoka. Kwa pale ndani kajisaidia kila kitu pale, yani kiasi kwamba ni nyumba haifai. Sijui unaona mtu sijui kajitapikia ndani pale. Kwa hiyo hata wale wenyewe waliomtoa hawakuweza kufanya usafi wa aina yoyote. Walifunga tu wakatoa vitu vya thamani kama redio, friji, wakajiwekea, wakajichukulia akaweka ndani kwake. Lakini vile vitu vingine kama manguo, manini, ni vitu ambavyo ndani vimeharibika. Sijui unanielewa?
Okay.
Yaani ni hatari. Kwa hiyo hata ndugu yake mwenyewe alivyoona, mwenyewe aliingia ndani akasikitika, akatoka nje yani. Ilibidi akae nje analia.
Okay, mkaenda hospitali.
Basi tukafanya usafi tuweze kupata mazingira, vitu vingine tukavitoa nje. Hivyo tukaanza kurudisha na vilivyokuwa kwa majirani. Tukaweka vitu vyetu ndani, tukatulia, tukawasha mziki, tukawa tunajadiliana namna ya kwenda hospitali kesho yake. Kweli kakaa pale bwana, yule bwana mkubwa pale, tukaagiza vyakula vyetu pale, tukashiba, tukapumzika. Na tulichelewa sana kulala ni kwa sababu jamaa akijaribu kunihadisia story ya yule mwanamke kwa undani, yani inaonekana ni mwanamke ambaye kwao alikuwa hataki kurudi tena. Alafu pia ni mwanamke ambaye tayari alishaishi na mumewe, mumewe akarehemika. Alafu yeye akawaacha watoto wake kwa mama, akaja zake mjini kutafuta maisha. Ndo anataka kuja kummalizia Fogo.
Na ndo unapata hiyo usiku wake, kesho yake ukamuona akiwa hospitali.
Basi paka kucha
Movie mwanangu.
tukaondoka na bwana mkubwa yule na ndugu yangu Jembe pale, kwa sababu tulitumia usafiri ule alikuwa anautumia yeye kufanyia kazi. Tukaondoka na jirani mmoja, jirani yetu mmoja alikuwa anaitwa Mama Frank, kwa sababu ni mwanamke mwenzie pia alikuwa anampiga backup wakati anaumwa. Tukaondoka na yeye ndo anafahamu wodi aliyolazwa. Si tayari tushakuwa wageni kwa sababu hatukuwepo. Umeona ti Muhimbili. Tumefika pale, bahati nzuri tumewahi pale, na daktari ndo anafanyeje? Ndo anaingia time yake asubuhi. Kwa hiyo hata vile nilivyogonga kuingia pale, kuna nesi mmoja alifika akaniuliza, vipi? Unaenda wapi? Nikamwambia nataka nimuone Margaret hapa. Akaniambia wewe ndo mume wake na Margaret? Nikamwambia ndio, na huyu ni mdogo wake. Ndo nyewe mlikuwa muonekani. Akabidi amjulishe yule daktari. Yule daktari sasa kwa jinsi alivyosikia, kwa sababu na yeye mwenyewe alikuwa ananiulizia, ikabidi atuachie nafasi tuingie. Nikaingia pale nikamkuta yule bibie kalala kwenye kitanda pale, kazungushiwa shuka la kijani nita. Nikamshika mkono nikamsemesha pale, Mage, namuita Mage. Mwenyewe ananiangalia tu, anageuza macho, ananiangalia. Nikamwambia pole. Akaitikia kwa sauti ya mbali sana. Unajua ya mbali. Alafu nikamwachia bwana mkubwa sasa naye aje amuone dadake. Na namsalimia dada yake pale, wanaongea kilugha pale. Dada anaongea kwa mbali, lakini nikagundua sasa yeye kweli huyu ni ndugu yake. Umeona? Sasa yule mama sasa, daktari anayehudumia pale ni mwanamke, alafu ni mama ujue. Anaona huyu si kijana wangu kabisa huyu. Alafu sasa ndo mume wake na huyu dada. Sio kweli. Ikabidi aniite. Anko, vipi?
Jambo kijana wangu. Yaani kanipokea ile kwa kuniendo fulani kama yani kuna kitu anataka kunielezea nimwekee maanani nimsikilize yani. Nikamwambia safi mama, vipi yani? Akaniambia afu inaonekana wa njia moja. Nikamwambia na mimi mwenyewe naona wa njia moja. Akaniambia njoo mwanangu. Sasa baba, huyu ni mke wako? Nikamwambia yeye ni mwanamke wangu, naishi naye. Miaka mingapi mnaishi? Nikamwambia miaka mingi tu. Hivi unajua tatizo lake ni nini? Nikamwambia tatizo lake nalijua, nilibidi nimwambie tu nalijua kwa ujasiri, hata yeye mwenyewe pia asiweze kunipa majibu ambayo ni tofauti tofauti, ili na yeye aninyoshe.
Kuzunguka zunguka sana.
Ile kwa sababu najua akinielezea kile kile ambacho nishaelezewaga mimi, siwezi kushtuka kwa sababu tayari mimi nakijua. Sana sana atakuwa amejazia tu. Nikamwambia basi sawa, mimi najua. Akaniambia unajuaje? Nikamwambia mapitio ninayopitia na hata hivyo nilivyosikia iko hapa, mimi najua tu. Lazima kutakuwa kuna tatizo limezidiana na lingine. Basi akaniambia sawa, sasa ndugu yangu, mimi mpaka nakuonea huruma babangu. Sasa baba, hivyo umewahi kupima? Nikamwambia mimi nishawahi kupima sana. Ukoje? Nikamwambia niko vizuri. Kweli baba? Akaniambia mbu, sasa nikwambie mpendwa, hebu ingia pale kile chumba pale afu nisubiri nakuja. Akaingia pap, akaenda kutoa huduma kule kweli, muda sio mrefu, dakika kadhaa tu akaja. Akaniambia sasa wewe inaonekana ni ndugu yangu kabisa. Nikuombe kitu. Ujue Mungu anakupenda. Yaani ananiwekea mazingira fulani. Nikamwambia mama, mimi unachotaka kunielezea pengine mimi tayari mimi nakijua. Lakini kutokana na wewe nimeona ni wa njia moja na mimi. Nimezidi kukuheshimu kwa sababu na wewe mwenyewe umenipokea ni kwa ukarimu sana. Ananiambia sasa nataka nikupime. Uko tayari? Kaanza kunielezea mambo kibao tu pale, mambo ya ushauri.
Ushauri na saa.
Ananipa ushauri mara hivi.
Kabla ni pesa niachie ushauri na nini?
Nikamwambia ni wala usiwazie, mimi napima sana. Unafanya kazi gani? Nikaanza kumuelezea bwana, mimi nasafiri hivi hivi hivi. Akaniambia kweli kule mnapima sana. Kaleta vyombo mezani pale papo. Yaani haikuchukua hata dakika 10 yani. Tap, kanipima pale. Kaingia huko dakika 10 tena majibu yashakuja. Kaniambia da, Mungu anakupenda yani uko vizuri na grupu lako la damu yani nimelipenda. Yani kaongea kwa ujasiri. Akaniambia sasa babangu nikushauri kitu. Una miaka mingapi? Nikamwambia dadangu swala la miaka kwa sasa kidogo tuliache pembeni.
Yale yale ya wabongo.
Nikamwambia kwa sasa hebu tuliache pembeni. Akaniambia lakini babangu da, mimi nimekupendaje kwa sababu umependa kunisikiliza, lakini na mimi sasa nataka unisikilize kingine. Unatoka wapi na mwanamke mbona anaonekana kama amekuzidi umri? Mpaka anakuja na ugonjwa kama babangu. Hivi unajua huyu ameathirika? Nikamwambia mimi najua vizuri tu. Yaani hata hicho wenyewe unaweza kunielezea mimi kitambo tu najua.
Hizo bado wanatumia terminology kuathirika, lakini hairuhusiwi sasa hivi jamani, sio kuathirika tena.
Hairuhusiwi sasa hivi unaonekana kama unamnyanyapaa mtu.
Kwa sababu wanasema nilipata vizuri kutoka Target na UNICEF, kwa wanasema muathirika, unapougua wewe ugonjwa fulani, hata ndugu zako ni waathirika wa huo ugonjwa, kwa sababu wanaathirika kwa wewe kuugua. Kuna kuathirika kwa pesa, kuna kuathirika hata kimawazo, mama yako anaathirika.
Kimawazo.
Kwa hiyo waathirika ni wengi.
Hata bajeti ya vyakula pia inakuwa inaongezeka, bajeti ambayo haikuwepo.
Kwa hiyo sio, kwa hiyo waathirika ni jambo pana, sio mtu yule anayeugua tu.
Madawa.
Kwa hiyo ya, lakini ndo alilotumia kipindi mama akasema unajua huyu ni mwathirika, ndo alitumia hivyo.
Ni jambo mtambuka.
Okay?
Namshukuru kwa ile mama. Yaani ushauri alionipa ulikuwa mzuri.
Alikwambia kwa nini huna? Sababu umeniambia ulikuwa hutumii kinga, ulikuwa uchukue hatua zozote za nani, ukabahatika.
Kwanza pia ile
Daktari alisemaje? Alikwambia kwa nini ulipona?
kupima, alafu pia grupu la damu pia nilokuwa nalo ni grupu ambayo ni sio rahisi kuchukua magonjwa ya, yani tuseme ina kinga ya kutosha yani na group O plus.
Group gani hilo? Okay, wewe ni O plus. Okay.
Kwa hiyo wanasema kwamba ni grupu la damu ambalo alichukui magonjwa ovyo. Hata kama ukipata ugonjwa kukuletea infection kwa haraka ni ngumu.
Okay, hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu nyingine aliyosema daktari?
Inachukua muda. Na nyingine nyingine tu sasa unajua sometimes
Yaani hata mtu anasikiliza nadhani atataka kujua kweli huyu jamaa alipona miaka 7. Kirahisi tu hivyo. Kwa hiyo alisema ndio hiyo group O labda au 10 plus.
sio miaka 7 tu jini, nakwambia na miaka 10 bro.
Okay, sasa hivi ukilitazama hivi kutoka hapa hii story yako Fogo, unahisi nini kilikuponya wewe kama wewe? Yaani kwa nini ulipona? Yaani kwa nini yaani kwa nini haukuambukizwa wewe Kwa kutumia cha akili yako mbali na alichosema.
Kwa mimi Mimi kwa mimi mpaka sasa hivi mimi nawazaga yani hilo tukio. Nakaa nasema tu da, labda Mungu hakutaka kijana wake akutane na hilo janga.
Kwa hiyo unamwachiaga Mungu.
Nashindwaga yani kutafsiri kwa mapana ni kwa sababu naona da ni jambo gumu. Alafu ni zito. Kwanza kitendo cha kuambiwa tu ile story hivi inapokufikia alafu wewe ndo una date na yule mtu. Ah, ji unaweza ukazimia.
Inaonekana wewe yani unavyoielezea ni kama ilikuwa hamna kitu yani.
Unaweza ukazimia kwa sababu mimi kwanza yenyewe kitendo cha kupewa ile story. Kumbuka nilipewa ile story tayari nikiwa nishaeka vitu kichwani. Kwa hiyo nilipokea katika mazingira fulani na ilinitesa sana kwa sababu nilikuwa ni nafikia stage mimi nakunywa sana pombe yani.
Lakini si ulishapima huko mzima?
Tena sawa niko mzima, mimi najiulizaga na kana naanza nikasema da, au kipimo kiligoma nini siku ile? Au siku ile jamaa aliona tu jamaa anaumwa, nikimwambia huyu nitamuua na pressure. Sababu hata mimi mwenyewe pia na pressure, kwa hiyo sometimes nilikuwa nikisikia kama hivyo mapigo ya moyo yanaweza yakaenda kasi mpaka nikashindwa kufanya kitu chochote. Lakini nikienda hospitali nikipima, nikiambiwa niko vizuri tena nikiona na daktari mwenyewe anafurahi nini, naona da, haijawahi kutoka no, inatoka yes.
Mage nini kiliendelea baada pale?
Baada ya yeye pale, kwanza mimi nilivyotoka kupima kule bro, nilikuwa katika hali fulani namuwazia yule mtu anayeumwa. Lakini unaambiwa baada ya kufika pale, kumbuka hapo muda ushaenda pia. Tushakaa kwa muda mrefu pale, kwanza tulivyoenda asubuhi mpaka saa 4 natukuta pale. Umeona? Sasa saa 4 mimi narudi kule katika chumba cha mgonjwa, kwa sababu baada ya kutoka kwa daktari nilienda nje, tukakaa tukawa tunapiga story na yule jamaa, tunajadili na kupata story ya mgonjwa alivyokuwa anaumwa, nini kilitokea tokea nini, kwa sababu kumbuka sisi tulitoka safari. Kwa hiyo hata yule ndugu yake story kwa kutulia alikuwa hajaipata. Kwa hiyo tukawa tunapata ile story pale, kwa hiyo muda kwa kukuta muda umeenda saa 4 awamu ya pili, sasa tunaenda pale ndo daktari anakuja ananiita. Ananiambia bwana, mgonjwa wako kula hawezi. Cha kufanya kamchukulie mpira. Kuna duka la dawa pale. Kaniandikia, mimi nikaenda duka la dawa pale nikanunua mpira ule nikauleta. Niko pale nauona kabisa mtu anawekewa mpira sasa ili aweze kuwekewa chakula. Yaani jina nakwambia ule mpira kwanza wenyewe katika mazingira alikuwa anawekewa ulikuwa unawekwa kwenye pua. Niliuona kwanza yeye mwenyewe kwanza kama alipumua kama anatoa mafua. Nikauona mpira wenyewe umechomoka njia moja pa. Daktari ameurudisha kwa nguvu ikafika mahali yeye mwenyewe ghafla akaa kama mapigo ya moyo yamestop ti. Ikabidi daktari autoe pap. Akasema hii imegoma. Anamwambia mwenzie hii imegoma. Umeona? Kwa hiyo hata sisi pale wenyewe tukaambiwa sasa tuende nje. Hatukujua nini kilitokea pale ujue. Na yule mgonjwa mimi mwenyewe kwanza nilipoona amepiga ile pu, ule mpira ulivyochomoka mwenyewe nilimuona kama ameinua kichwa, jicho likamtoka afu akatulia amelala. Kwa hiyo nikagundua tayari hapa kuna tatizo. Na si wenyewe tuliambiwa tuende nje tena. Kwa hiyo tukaenda kukaa nje. Pita kama nusu saa nzima hivi, lisaa zima. Yule dada akaniita. Mimi mwenyewe ananiita mimi mwenyewe. Nikaenda tata tata, akaniambia bwana da, ndugu yangu, kama nilivyokuambia, huyu mtu hapa utaendelea kutumia gharama, afu pia na hapa pia ishafikia ni hatua ambayo ni ngumu sana. Hata wewe pia mwenyewe sidhani kama utaweza kuendelea na mambo yako tena. Kama ulivyoniambia unasafiri, unafanya hivi mimi na mambo ya magari na nini, hutoweza kwa sababu ya kudili na huyu mtu. Sasa hapa cha kufanya, huyu mtu inabidi tumbadilishie hospitali kwa sababu hali yake ishaonekana hii sio ya kuisha leo wala kesho. Kwa inabidi akatibiwe hospitali ambayo ni karibu na nyumbani, ili aweze kupata hata vile vyakula vya asili pale nyumbani na nini kulingana na magonjwa yanayo. Mimi nikagundua tu tayari hii ishakuwa mzigo. Basi kweli nikamwambia fresh, basi mimi sikukataa yani. Alivyonielezea tu mimi na mimi kutokana nilikuwa nataka tu lile jambo sana mimi nipumzike kwa sababu nishateseka kwa muda mrefu. Nikamwambia basi hakikisha una Nijazie dokumenti zote na mimi naenda kufanya mchakato wa usafiri, kesho tunakuja kumchukua asubuhi. Kwa hiyo nitakapokuja asubuhi mimi ni kwa ajili ya kusafiri. Akaniambia basi poa kaka, haina shida. Nitapo nikatoka nje nikamwita bwana shemeji, njoo. Bwana hapa ni hili na hili na hili na hili na hili. Bwana mkubwa akaniambia, sasa hapa tutafanyeje hapa? Nikamwambia hamna namna. Hapa hamna cha kusema ni ambulance wala nini kwa sababu sisi wenyewe hatuna hela. Hapa ni mwendo wa basi tu. Basi bwana shemeji yule akaniambia, lakini sisi tuna baba zetu wadogo kwa Manzese hapo wanadilidili na magari ya transporter, kwa kupata usafiri wa kumpeleka huyu so issue. Nikamwambia hivi kumbe sisi tunateseka hapa muda wote, alafu kumbe kuna majibaba tu mijitu mizima inaweza ikatusaidia sisi bana vijana tunateseka namna hii, alafu wamekaa kimya. Ikabidi nianze kumchenjia sasa. Nikamwambia hivi unaona mimi nafurahia nini bro? Mimi muda wote mimi nahangaika kumuuguza huyu mtu miaka na miaka. Nikimwambia nenda nyumbani ukapumzika, basi nyumbani mambo yakiwa mazuri utarudi, hataki. Nampa hela anaenda Ubungo hapo, anamuita ndugu yake, wananunua sukari, mchele, mafuta, wanamtumia mama kwenye basi, wao hela inayobaki wanakula bia. Kimaliza anarudi kalewa. Sasa unafikiri mimi nafanya nini hapo?
Kwa hiyo mwenyewe kama mtu alikuwa ameshajikatia tamaa.
Kwa yule bwana basi akatafuta namba pale, nikaona na search namba, akampigia mtu. Halo ba mdogo, hii fulani anaumwa, amelazwa. Sehemu fulani. Kwa hiyo tunafanya, tulikuwa tunahitaji usafiri hapo kwa sababu ameandikiwa transfer ya wapi? KCMC. Mzee akasema basi haina shida. Kesho mimi na gari naondoka kesho, kama ni kila kitu tayari, andaeni kila kitu, mimi nitakuja na gari, nitakuja kumchukua. Ikawa imeisha pale pale kabla hatujaondoka hospitali. Kwa hiyo mimi nikarudi kwa daktari yule, nikaenda nikamwambia bwana, mimi mipango yote shaka sawa. Wewe ni jazie kila kitu hapa, kesho asubuhi utakuja kumchukua. Kwa hiyo nikatoka nje tukaondoka pale, tumemwacha nani? Mama Frank. Ndo anamuuguza yule bibie pale. Sababu sisi wanaume sisi tunarudi zetu nyumbani kufanya michakato mingine watu waweze kuendelea kula. Kweli. Basi usiku ule ule nashangaa, kwenye saa 7 usiku hivi Mama Frank karudi. Namuuliza Mama Frank vipi? Ananiambia mimi mwenyewe nimechoka kukaa kule. Mimi nijua hata nyinyi mmekuja watawachia upenyo labda. Nikamwambia sasa kule hawezi kuruhusu hodi wanawake au mwanaume akakaa na wewe si mwanaume wake. Kaanza kupanic. Nikaona una panic tena? Nikamwambia lakini usijali, nishamfanyia transfer, kesho anaondoka huyu. Nikaanza kumwambia Mama Frank, sikiliza. Huyu anatakiwa kwenda Moshi. Alafu kesho uhakika. Kwa nini usiende naye Moshi? Sababu mwanamke alafu anaondoka na yule mwanaume mmoja pale, alafu mimi kesho kutwa yake nakuja.
Kwa hiyo tuki next story. Alienda Moshi Mage? Alifanikiwa kufika Moshi?
Nani?
Mage.
Binti? Ilikuwa ngumu sana.
Kwa hiyo hakufika Moshi?
Hakufika Moshi.
Alifariki lini? Nataka specific, tulimpoteza lini Mage? Maana inatia huzuni story.
Kwa ule muda ulioondoka, kwa sababu tulivyoenda hospitali asubuhi. Kwanza yule mzee amekuja nyumbani, katufuata na gari, tukapakia ile mizigo nini, nguo nini, nikamfungashia nguo zake na nini na vitu vingine vingine, kamwekea kwenye gari. Tukaenda Muhimbili tukamchukua pale, tukakuta bahati nzuri pale daktari naye kafanya usmati kamwandaa. Tata tukamchukua tukamuingiza tu kwenye gari. Akachukua barua zile pale na nini. Nikaenda nikakeshia madeni yalikuwa yamebaki kule, tukaondoka. Kuondoka kufika Ubungo hapo, ye jamaa kama amepigiwa simu, bwana kuna jamaa yako anaitaka gari sijui nini. Basi yule mzee tena ikawa changamoto. Akasema ndugu zangu sikilizeni, huku
Hiyo kiugua afu una hela.
tunakwenda tunaenda kuhitaji pesa. Afu gari kuna mtu alikuwa anaitaka. Sasa mimi cha kufanya hapa inabidi nifanye mchakato wenyewe, safari iendelee, lakini gari irudi ikauzwe tupate pesa. Zitafight mambo mengi, hata mnakwenda ni hela inahitajika. Sijui ndugu zangu mnanielewa. Ikabidi tugeuze gari kaingia Ubungo. Mimi nilikuwa na escort ujue. Kweli wafika Ubungo pale, kakuta gari ilikuwa inaenda Rombo nafikiri ile Saibaba ya kwanza asubuhi na mapema sana. Kweli kachukua city. Nafikiri ilikuwa ni ile ni 3x2 kipindi ile 3x2 by 2 au 3x2 3x2.
Au 3 by 1.
3 by 3 by 1 na 3 by 1.
By 1,
Na maana yule mwanadada akakaa katikati, akakaa dirishani, bibi akakaa katikati, Jamaa naye ndugu yake akakaa wapi, mdogo wake akakaa huku mwanzo. Mimi sasa nikaa nimemwambia kwamba mimi ninarudi. Kwa hiyo nitaenda kuweka mambo vizuri na nyumbani kule, alafu kesho nakuja. Kweli bwana. Nimekaa pale kweli gari imeondoka na mimi ndo nikatoka stendi. Nitoka zangu stendi tu nikafika nyumbani pap. Nikaoga nini vizuri, nikabadilisha nguo natoka. Niko kwenye mgahawa fulani nakunywa chai, Mama Frank ananipigia simu, asee, tuko njiani lakini naona mtu wetu kama hali sio nzuri. Nikamwambia kwani unaonaje hali? Kumbuka lakini ndugu yake hajaniambia. Nikaona poa. Kunywa chai pale naondoka. Nakwambia niko posta mitaa ya Kiba pale, ilikuwa ni mida ya saa, nafikiri ni saa 7 inaenda saa 7 kama na nusu hivi. Mama Frank ananipigia simu ananiambia da jembe. Da noma ise. Nikamwambia nini tena? Kwani nini? Mimi niko mjini hapa, usitaki kunichanganya. Akaniambia umeona sasa usipanic lakini ndio ishakuwa hivyo. Nikamwambia kwani kuna nini? Si unyoshe maelezo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa napagawa pagawa nisielewe. Sababu da kwanza naona kwanza ile jambo kidogo limeondoka, napumua kwa upande mwingine, alafu kumbuka lakini na mgonjwa nimemwacha nyumbani. Nimetoroka sijamwambia. Na yeye kule nyumbani pia ananipiga vita na huyu mtu tayari huko tayari.
Alafu ni babako mzazi.
Alafu ni baba yangu mzazi. Da! Naona yeye kweli da. Nimepumua kidogo.
Akwambiaje?
Basi nikamwambia kwani tatizo nini? Akaniambia maana ndugu yako naona kama haongei wala afanye nini, kila nikimgusa naona kwenye gari, lakini mimi nimejaribu kama kumpetipeti kama yuko mzima, lakini jamaa akijua hapa tutamshusha.
Kwenye gari bado hapo.
Kama basi endelea hivyo hivyo, lakini mimi najua huyu atakuwa tayari. Akaniambia mimi sidhani, lakini naona kama sio kama amezimia kweli. Nikamwambia hamna kitu hapo Mama Frank. Wewe jipe ujasiri tu hapo ili tusije tukaingia gharama zingine ambazo hatuzijua tunazipata vipi hizo pesa. Kweli ta nafikiri gari imefika njia panda Haimo pale. Wakati iko mizani, sasa conductor sijui naye alitoka mbele akaa, conductor mmoja ameshuka anaenda peleka cheti kule kwenye mizani kule ofisi kule, mmoja akawa anarudi nyuma sasa kama anahisi kama kuna kitu kimetokea, ndo akagundua tayari kuna mtu kasharemika kwenye gari. Umeona? Basi bwana ndo alifia kwenye gari pale pale, ndo jamaa wakafanya mawasiliano ya ambulance ikatoka KCMC pale, ikaja ikamchukua Mage ikampeleka.
Okay. Kwa alifia kwenye gari.
Kwa hiyo Mage safari yake ikawa ndio imeishia pale.
Kwa hiyo kama ambavyo hakuwa anataka kurudi nyumbani, kweli hakufika nyumbani.
Hakufika nyumbani kwa sababu hata ndugu yake pia mwenyewe aliniambia huyu hapendi kukaa nyumbani, kila akiambiwa arudi nyumbani na anaumwa asikii. Kwa hiyo inaonekana pia hata yeye mwenyewe
Umewahi kujua alipataje nani HIV?
Je, yani kwanza kwa kile kitendo tu cha yeye kusafiri na mimi nilipokuja kukaa tu pale nyumbani katika kufanya fanya tu usafi, nilivyozikuta zile ARV, sikutaka kufanya research ya kitu kingine chochote. Nilisema tu da, Mungu kashanisaidia.
I say.
Yaani sikutaka kufanya research ya kitu chochote. Yaani nilitulia tu vile, na kweli niko posta pale nimepewa taarifa ya msiba kama hivyo. Nikaa nimepigwa na butwaa. Alafu nakumbuka nilikuwa kwa shoshaini moja na brush viatu pale. Ananiuliza da, kwa sababu kipindi hiyo nilikuwa naendaenda sana, ananiambia wewe jamaa bandari vipi wewe? Vipi mbona leo sikuelewi leo au leo usafiri? Naambia da, kuna jambo limenikuta lakini sielewi. Na mimi mwenyewe naona haueleweki, nimebrush viatu muda mrefu lakini nakwambia tayari huelewi. Vipi? Hem nielezee. Nikawa naambia ah, ni mambo tu ndugu yangu. Mambo mambo tu. Kwa hiyo sasa nikajikuta yani
Ase umenikumbusha yani, yeah, umenikumbusha story yangu pia ya kufiwa na girlfriend wangu kipindi kile ni moja ya vitu vinachanganya big time.
no, noma. Ni noma.
Lakini sasa haikuwa kwenye story yako hiyo hivyo.
Noma sana.
Say Fogo.
Story ngumu sana bro.
Ni mimi nilivyosikia, unajua ulianza kuiongea nilisikia kama ni unanipa kama scan tu tunapiga story, lakini ulipokuwa unaielezea kirahisi sana.
Yaani unajua nakuwa na ujasiri wa kuihadisia kwa sababu sometime Unaweza ukaielezea kiuoga pia, alafu watu wakaipokea kiuoga, hata wewe mwenyewe ukakuogopa.
No, sizungumzii sasa hivi mambo yakipita uoga yana noma. Nazungumzia wewe mwenyewe ulivyokuwa yani wakati unaishi hayo maisha, yani mwaka wa 3 umeshajua mtu naishi na mtu afu niko mzima.
Ndani ya miaka 4 ndo nimegundua.
Miaka 4, alafu ukaendelea kuishi naye, alafu baadaye ukaja ukapata uhakika kwamba akiwa kitandani, and then ukaendelea ku sema nimependa level ya love uliyokuwa nayo.
Kwa sababu kwanza nilikaa nikafikiria nikaona hasa kwa sababu nimepata taarifa sasa hivi hata pia nikiacha nayo naenda wapi sasa?
Okay, la mwisho kabisa kwenye hii story, ulijifunza nini?
Najifunza vitu vingi pia, yani kupitia wanawake. Ndio maana nakwambia brother, wa swala la wanawake ni jambo lingine ambalo sio la kulichukulia mzaa mzaa.
Okay.
Yani kosea vitu vyote ila usikosee katika kuchagua mwanamke wa kuishi naye ambaye unaamua kabisa wewe ndo naishi na wewe, utanizalia mama watoto na tutaishi, hata na wazazi wangu wakikuona wenyewe wanafurahi. Sio wazazi tu, yani public yako wenyewe inayokutana na wewe ikiwa kweli mke wa jamaa, mke wa G, ana heshima. Ni vitu vigumu sana, alafu ni vitu vidogo sana yani.
Unawaambiaje vijana ambao unawaambiaje vijana ambao wana date watu waliowazidi umri kama wewe ulivyofanya?
Brother,
Ukikutana naye dogo ambaye au mtu tu ambaye ana date mtu aliyemzidi umri, nini wewe unamwambia wewe kama legend?
namsikitikia kinoma yani. Da, kwanza nikimwangalia nahisi kama da brother, unafuga ng'ombe? Ah brother, buda.
Kwa hiyo somehow umegundua mzee alikuwa sahihi,
Kwanza unajua kwanza kitendo cha watu tu kugundua, washikaji tu kugundua kwamba jamaa yuko na mama fulani. Wewe mwenyewe kwanza hutokaa upige stories zinahusiana na wanawake ukiwa na washikaji zako. Kwa sababu lazima tu kuna point itakulenga wewe, alafu lazima utachukia. Kwa hiyo watu wale hawazungumziagi mambo ya wao wanawake zao kabisa. Wala stories za wanawake huwezi kuta anapiga katika grupu la washikaji ambao wanamfahamu kwamba yeye anaishi na mwanamke wa aina fulani ambaye amemzidi umri au labda ni vitu kama hivyo, anaumwa au kitu fulani na kitu kama hicho.
ambaye amemzidi umri.
Ni ngumu sana.
Kwa hiyo wewe ni ule Juma Nature, unajua ngoma yake ile ya demu wangu amepimwa amekutwa na ngoma.
Oya,
Maana yake ni real story.
noma. Ni noma. Yaani kwanza kipindi hicho, kwa mfano nikutolee mfano mdogo, kipindi hicho mimi mzee wangu anaumwa. Mzee wangu mimi alilazwa Arusha pale kwa miezi 9, nafikiri nimekwambia hapo. Miezi 9. Nimekaa hospitali mpaka mimi mwenyewe nanukia dawa kama daktari. Kile kitendo cha daktari tu kuja kunichukua pale, wale masista kwenda kunitoa damu tu pale, kuja kumwambia mzee sasa, wanamwambia Baba Jacob, tunakuwekea sasa damu ya mwanao ya reality ambayo ulikuwa unaogopa. Anakaa anacheka anasema kweli huyu
Okay, baba yako amesikia unaishi na mwanamke aliyekuzidi umri ambaye ana ukimwi, alafu yeye ameumwa, wewe ndio unamtolea damu.
Mimi ndo namtolea damu.
Manesi wanamwambia what a sin.
Can you imagine? Na Zanzibar pia aliwahi kulazwa. Zanzibar hawauzi damu kule ujue. Lazima ulete ndugu zako au unaenda kutafuta watu huku msaada, kuna watu wanakuja wanakutolea damu kama ina group ambayo inaendelea na wewe. Kule tena nilimtolea damu. Ikabidi amuite dokta. Baada ya kuwekewa damu tap, baadaye akajiona yuko vizuri. Day 2 akamuita daktari asubuhi tu wakati ameingia zamu. Akamuuliza, damu niliyowekewa jana dokta ni ya yule kijana wangu nayekaa naye. Akamwambia yeye, alafu yule pale ana damu nyingi sana. Akamwambia ni mzima kabisa. Akamwambia mzima yeye, mbona yuko vizuri? Akamuuliza kwa nini unauliza hivyo? Akasema ah bana, kijana na mambo mengi, mimi najua mambo yake ndio maana na pressure. Ni damu yake kabisa.
I say, Fogo.
Si unanielewa? Kwa maana hiyo hata zile sikukuu naweza kana nyumbani nikamkuta mzee labda ndio yuko nyumbani pale, ananiambia da, sasa leo nitakuchinjia kitu leo. Sababu da umepona? Ananiambia kabisa umepona? Ah, si noma.
Ah, noma sana. Guys, I hope tumejifunza kwenye hii story kwamba kuna vitu vinatokea duniani na kuna sometimes bahati zinaweza zikakutokea, ni umejiingiza kwenye sehemu fulani ambayo ni hatari sana, lakini bado ukapona kwenye haya mazingira. So mimi nanitafakarisha kujua hivi hatari ni nini, kwa sababu kuna mtu ambaye anavaa condom lakini avai helmet akipanda bodaboda. Huyu mtu anakwepa nini? Is it? So unagundua dunia labda ni kwamba unaona imejaa hatari nyingi, unachagua ni hatari ipi uiogope. Ndio maana wanasema kwamba the danger is real but fear is the choice.
I don't know wewe umejifunza nini, nitatamani kupata comment yako. Thank you so much kwa Fogo kuweza kushare na sisi. I say itabidi uje ushare na sisi siku nyingine ile ya kwako ya kumeza funguo.
Asante Nitakuja nyumbani hapo. Madini.com ni kipindi changu kikubwa sana.
By the way, wewe ni shabiki mkubwa wa Madini. Please tell us kuhusiana na madini.com. Love yako na madini.com. Ni moja ya shabiki mkubwa sana hii show.
Sana, sio madini.com tu, East Africa Radio kwa ujumla. Ni radio yangu mimi pendwa, ni tokea enzi hizo yani. Kwa hiyo na pia hata pia kuna watu pia waliweza kunishawishi waliopita pita pia, na pia nilikuwa na urafiki pia na wageni wengi ambao walikuwa wanafanya fanya kazi hapo kipindi hicho miaka ya nyuma pia.
Na by the way una print t-shirt, una vitu kibao za Fogo unavifanya.
Kwa hiyo yeah, na vitu kibao ndio.
Nini unaweza kufanya? Ni moja ya watu nimekutana nao mna ujuzi mwingi sana wa mikono.
Na mambo mengi. Kwa sababu sasa hivi nadili na mambo ya deliver, nadili na mambo ya printing, nadili na mambo ya udalali wa nyumba, viwanja, mijengo, kuwekeza ekeza magorofa ya sijui maframe.
Kwanza
Kwa hiyo mtu akinihitaji tu kuonana na mimi tunaweza tukashare na idea nyingi za kufanya vitu vingi yani pia.
Unaweza ni nini hivi contact zako mtu anakupataje? Anasikiliza madini.com.
Contact zangu mimi kunizipata kupitia namba 078 0752 34 64 31 au 0718 905 602 90 56 02.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.